Mheshimiwa Kakoso, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa majibu ya serikali kwa kuwa wananchi wa Bukene wamepata fursa nzuri ya kupata umeme na wananchi wa Bukene wamejipanga katika shughuli nzima ya ujasiriamali na tatizo kubwa wao wana ukosefu wa mitaji. Je, serikali ina mpango gani wa kuwawezesha wananchi wa Bukene ili waweze kupata mitaji na waweze kuanza shughuli za ujasiriamali? Swali la pili, mkoa wa Katavi una fursa nyingi za uwekezaji na vivutio vya kutosha hasa kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na eneo la maliasili. Serikali kupitia Wizara ya Biashara na Viwanda wana mpango upi wa kusaidia mkoa huu ili kuweza kupatiwa wawekezaji waje kuwekeza katika maeneo hayo? Asante.
Majibu ya maswali hayo ya nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri Viwanda, Biashara, Uwekezaji.
Bukene kwamba mtaji wa kwanza ni mtu kuamua kufanya shughuli ya uzalishaji. Mtaji wa pili ni huo wa kupata taarifa na mafunzo, lakini vile vile kufuatilia taasisi kama za benki, na kwa upande wetu wa Wizara ya Biashara, Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kupitia SIDO, kama nilivyosema awali, tunao mfuko ambao unawezesha wajasiriamali pale ambapo wako serious katika kufanya shughuli zao. Kwa upande wa Katavi, niwaombe kupitia serikali ya mkoa na halmashauri na wananchi kwa ujumla kuendelea kuhamasisha fursa zilizopo katika mkoa wa Katavi ili wawekezaji wengi wa ndani na wa nje waweze kupenda kuwekeza katika mkoa huo. Na kwa siku za nyuma mmekuwa mkifanya makongamano mbalimbali ya kukaribisha wawekezaji, na shauri muendelee kufanya hivyo.
Nilikuwa na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali fupi la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kuwa SIDO ndio wanaohusika kutoa elimu kwa wajasiriamali wadogo, lakini imeonekana wanachaji pesa kubwa sana, hasa mafunzo ya vifungashio. Ninaomba Mheshimiwa Waziri atusaidie ni jinsi gani SIDO itapunguza bei na kusaidia wajasiriamali wadogo waweze kufanikiwa katika biashara zao. Asante.
Majibu ya swali hilo fupi la nyongeza, SIDO wapunguze bei.
Asante. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kimsingi bei iliyokuwa inachajiwa ilikuwa inategemeana na gharama halisi za upatikanaji wa vifungashio hivyo. Jambo ambalo tunaweza tukafanya ni kuendelea kuangalia uwezekano wa kuipatia SIDO ruzuku ya kutosha, lakini pia kuwakaribisha watu binafsi katika kutengeneza vifungashio hivyo kwa kadiri itakavyowezekana.